Ndugu wanahabari na wananjombe, kuna matukio mengine kwa kweli bado yanatokea ya ukatili. Sasa hivi kuna tukio ambalo limetokea linahusu mauaji ya mtoto wa miaka 4. Mtoto huyu anaitwa Atu Fadhili Sanga. Huyu ni mtoto mkazi wa kijiji cha Utweve, kata ya Ukwama, wilaya ya Makete. Mtoto huyu alipotea usiku wa kuamkia tarehe 1 mwezi huu Novemba. Mtoto huyu alikuja kupatikana akiwa amefariki, na ilileta taharuki katika kijiji husika, wakiwa wanazania kuna mauaji ya watoto yanaendelea. Jeshi la polisi tulitulia na kuanza upelelezi wa kina, na tunajua asili ya matukio ya mauaji ya huku. Tulifanya uchunguzi na matokeo yake katika familia zile kukaonekana kijana mmoja hayupo. Juhudi zilifanyika, kijana yule alitafutwa, alipatikana, na baada ya kuona watu wengi alitimua mbio na amekamatwa huyo kijana. Kijana huyo anajulikana kwa jina la Justin Joshua Asheri Sanga. Joshua Asheri Sanga. Huyu ni kijana wa mwanafamilia. Amehojiwa, amekiri kabisa ametenda kitendo hicho, na tunasikitika kidogo. Tukio limetokea na mtoto mdogo amepoteza maisha, lakini kijana huyu taarifa zake zilikuwa hazijulikani kuwa ndio yeye muhusika, lakini amekiri yeye mwenyewe. Hata fimbo yake aliyempigia huyu mtoto imeonyesha mtoto huyu amevunjwa mabega yote mawili. Inaonekana fimbo ile ilipiga kwenye mabega na kichwani kuna mbonyeo mkubwa. Naye amesema kuwa amefanya hiko kitendo. Kaambia, kwa nini unakimbia? Anasema ninakimbia kuona askari wakiwa wamebeba bunduki. Na kitendo kingine alichokisema, kwa nini amefanya hivyo, amedai mtoto huyu alimtukana. Jamani, jaribuni kufikiria, mtoto wa miaka 4 amemtukana mtu mkubwa. Huyu kijana ana umri zaidi ya miaka 18 na kutoa adhabu ambayo ni kubwa kiasi hicho. Jamani, Njombe tusiwe kama sikio la kufa alisikii dawa. Sisi tunasema hivi, jeshi la polisi hatuwezi tukawa watu wa aina hiyo, na hata watu kwenye makanisa, kwenye misikiti hawawezi kusema dhambi zimekwisha, watu muendelee na maisha ya kawaida. Kwa hiyo tunawasihi wananchi, haya matukio yanaendelea kutokea na jamii inapata taharuki kubwa sana. Kwa hiyo tunawasihi wananchi, msipate taharuki. Jeshi la polisi liko kwa ajili yenu, na endapo kuna matukio yatapatikana ya aina hii ama yatatokea ya aina hii, tutayachukulia hatua. Na hili tukio lililotokea, taharuki ilikuwa kubwa sana kijijini. Muhusika wa tukio hili tumemkamata, na sasa hivi uchunguzi unaendelea ili sheria ifuate mkondo wake. Wito kwa wananchi, tunawasihi wananchi watoe taarifa zinazohusiana na ukatili wa aina yoyote, iwe wa watoto, iwe wa wanawake na watu wengine wote, ili tuhakikishe sheria inafuata mkondo wake. Na pia tunazisihi familia zisipende kufumbia macho matukio ya ukatili bila kutumia mbinu za aina mbalimbali. Huyu mtoto ingeonekana ameuawa tu na watu wasiojulikana, wakati ameuawa na mtu kutoka katika familia hiyo hiyo. Jamani, sasa hivi naona kuna wiki ilikuwa inaongelewa kuhusu afya ya akili. Tuangalie kama kwenye familia kuna mtu ana tatizo la afya ya akili, tuwe naye makini. Anaweza akafanya tukio alafu wengine tayari mnaanza kumtetea ama mnaanza kumficha. Hilo jambo kwa kweli ni jambo ambalo sasa hivi limekuwa ni tatizo katika jamii ya watu wengi. Watu wenye afya ya akili wanafanya vitu ambavyo vingine ni vya hatari kama hiki kilichofanyika hapo. Maana mtu mwenyewe huyu hatari aliyekamatwa anapokueleza eleza, Inaonekana kuna tatizo nyuma yake, lakini sheria haisemi hivyo. Tutamfikisha mbele ya sheria ili sheria ifuate mkondo wake.